Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea aina ya biskuti zinazoitwa shortbread cookies. Na tutaanza hapa kutengeneza unga wetu. Nimetumia unga wa ngano vikombe 2 na chumvi nusu kijiko. Tachunga huku tunachanganya kuhakikisha kwamba chumvi imechanganyika sawa sawa kwenye huu unga. Na hapo kwenye bakuli langu jingine nimetumia siagi kikombe kimoja na sukari ya unga, yani icing sugar, nusu kikombe. Hakikisha kama siagi sio baridi, ni yani room temperature, itakuwa rahisi kusaga kama hivyo. Itachukua kiasi dakika 2 au 3 hivi. Baada hapo utatumia arki yoyote utakayopenda kutokana na utakachoweka kwenye cookies hizi, yani biskuti. Mimi nimetumia almond, yani arki ya lozi, na pia nitasaga maganda ya machungwa kidogo kwa sababu ninatumia matunda makavu yanayoitwa cranberry. Lakini pishi hili unaweza kutumia matunda aina yote, au pia bila, usipotaka kuweka tunda au njugu za aina yote, sio lazima. Mara nyingi unaweza kutumia pistachio, unaweza kutumia lozi au hata zabibu kavu. Ni baadhi ya viungo unavyoweza kutumia kwenye biskuti hizi. Kwa hivyo kisha kusaga hapo, nimeweka unga wote kwa pamoja, alafu nimeuchanganya kidogo kabla sijatumia mixer ya mkono. Na hizi biskuti ni rahisi sana, kama mnavyoona hazihitaji mambo mengi. Alafu tasaga kiasi dakika tu hivi, kiasi ile unga uchanganyike sawa sawa. Alafu taweka cranberry. Mimi nimetumia matunda makavu ya cranberry na nimetumia nusu kikombe. Tachanganya vizuri. Kisha hapo utaweka kwenye karatasi ya plastic au mfuko wa plastic. Utaweka kwenye friji kiasi nusu saa au zaidi kutokana na muda wako, lakini uhakikishe kiasi nusu saa umeweka. Na unga wa biskuti mara nyingi ni vizuri kufanya kazi ukiwa ubaridi, ndio maana naona resipi zangu nyingi ninazoweka na kuambieni lazima muweke kwenye friji. Zinakuwa kuki hazisambai, zinakuwa zinakaa kwenye umbo lake vile vile linavyotakiwa. Kwa hapo mimi niliweka masaa mawili kwa sababu nilikuwa ninatengeneza biskuti nyingine zile za chokleti. Kwa hivyo unga wangu ulikuwa mgumu zaidi sana kidogo. Kwa hivyo tutafungua, alafu utaweka unga hapo wa kusukumia chini na juu. Na unga huu ukiwa sio baridi unakuwa unanata sana na unakuwa tabu kufanya kazi. Ulikuwa ubaridi sana, kwa hivyo nimetumia ile ile karatasi nilikuwa nimefunikia, nimesukumia kwa urahisi. Ya unga ukitoka ule ubaridi unakuwa unanata na unakuwa tabu kufanya kazi. Kwa hivyo kama ni muhimu ufanyie kazi haraka. Ukiona umeanza kupoa unaweza kurudisha ndani ya friji kiasi dakika 10, halafu ukaendelea. Na biskuti hizi zinakuwa kidogo zina unene na uzito uzito hivi, sio nyepesi sana. Na unaweza kutumia kitu chochote kukatia kama unataka kufanya za mviringo au za pembe 4 square, au pia hata unaweza kuchukua tu kisu ukakata bila kutumia kifaa namna hii, ukakata tu pembe 4 au umbo lolote utakalopenda mwenyewe. Nilipomaliza kukata hapo, nilirudisha unga kwenye friji kiasi dakika 10, halafu nikaendelea kukata nyingine, maanake nimepata biskuti kiasi 15 kwa resipi hii.
Baada ya kumaliza hapo, utaweka sukari hii ya kawaida, halafu utaweka ndani ya friji kiasi dakika 15 kabla hujazioka kwenye oven kwa mwenye moto wa 350 Fahrenheit, yani 180 Celsius, kiasi dakika 13 mpaka 15 au mpaka uone zimefanya rangi pembeni kama hivyo. Biskuti zako zitakuwa tayari. Utaziacha kwenye tray hiyo hiyo, usizitoe, zitoe kwenye oven, lakini uziache kwenye tray kiasi dakika 10 kabla hujaziweka kwenye reki hii ya kufanya zipoe. Kwa hivyo biskuti zetu ziko tayari na zishapoa na mnaziona ndani ni laini na pia sio kavu. Na unaweza kuziweka hizi sehemu yani ilikuwa haina upepo na nini, ukazifunika vizuri, zinaweza kukaa hata wiki 2 au wiki 3. Asanteni sana kwa kuwa nami na washukuru sana kwa support mnayonipa. Msisahau kupita description box mkakuta viungo na vipimo vote nilivyotumia, na nawatakia nyie na familia zenu Eid njema yenye kheri. Asanteni sana, karibuni tena Aroma of Zanzibar.